Yes, habari za leo ndugu msikilizaji na mtazamaji. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Jisogeze Usisimame ambacho kimeandikwa na mwandishi Victor Emanuel Mollel. Leo tuko sura ya 5, ni sura ya mwisho kwenye hichi kitabu, ambapo sura hii imebeba kichwa kinachosema kabili majira mapya kikamilifu. Kabili majira mapya kikamilifu. Kumbuka, unapohitaji kupiga hatua yeyote ile ya kimaisha, yeyote ile ya kitaaluma, yeyote ile ya kibiashara, yeyote ile ya kiuchumi, yoyote ile kwenye maisha yako, lazima ukubali kukabili majira mapya kikamilifu. Sasa nitakupeleka kwenye maana ya majira kwa kifupi ili tu upate picha kwamba tunapozungumzia majira ni kitu gani. Majira ni kipindi fulani cha kimaisha ambacho huja na kuondoka. Majira ni kipindi fulani cha kimaisha ambacho huja na kuondoka. Majira yote mapya yanapokuja basi huja na upekee wake na faida zake au hasara zake, tofauti zake na tofauti zake ambazo zitakuwa ni tofauti na majira pia yaliyokwisha kupita. Vitu vingi chini ya jua vinakuwa na majira yake ambayo kimsingi haviwezi kufanana, kwa kuwa majira ya kimoja kinaweza kuwa sio majira ya kitu kingine. Lakini vile vile majira ya mtu mmoja hayawezi kufanana na ya watu wote, kwani majira yako yanaweza sio majira ya mtu mwingine. Naamini tuko pamoja mpaka hapo. Kumbuka kitu kimoja, majira yanaleta sera mpya, fursa mpya, marafiki wapya, majukumu mapya, mpenyo mpya, mtandao mpya, makundi mapya, tabia mpya, elimu mpya, matatizo na changamoto mpya. Sasa kuna aina mbalimbali za majira ambazo unapaswa kuyakabili wewe kama wewe, kama umedhamiria kweli, nahitaji kusogea, nahitaji kupiga hatua kutoka kwenye maisha yangu, kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine. Majira hayo ni kama haya yafuatayo. Majira ya kwanza ni majira ya kupambana kusogea mbele peke yako. Majira ya kupambana kusogea mbele peke yako. Haya ni majira ambayo unajikuta uko peke yako, ambapo unapambana kuhakikisha unasogea kutoka pale ambapo umekaa kwa muda mrefu na sasa umepata kiu ya ghafla na shauku nyingi kwamba lazima nihame kutoka hali hiyo iliyoko kwa sasa na niweze kufikia hali nyingine ambayo ni bora zaidi. Majira mengine ni majira ya maumivu ambayo utakabiliana nayo. Majira ya maumivu ambayo utakabiliana nayo. Maumivu ni kama hisia zenye uchungu ndani ya ndani ambapo hufanya mtu kujisikia kuumia ndani ya nafsi yake. Maumivu ni kama hisia zenye uchungu ndani ambapo hufanya mtu kujisikia kuumia ndani ya nafsi yake. Naamini tuko pamoja. Maumivu haya yanasababishwa na sababu za nje ambazo mtu huweza kupitia katika mazingira halisi ya maisha yake ya kuwepo hapa duniani. Kuna kipindi unahitaji kupitia maumivu ili uhitaji mabadiliko. Kuna maumivu utayapitia. Maumivu ya kuona hufanikiwi kwa haraka, maumivu pia ya kuchukua hatua na kuamua kuwa na nidhamu ya kupambana na kile ulichokichagua peke yako kuhakikisha unakifanikisha. Okay, majira mengine, majira ya tatu ni majira ya upweke. Majira ya upweke. Kuna wakati unapopambana na maisha yako, unapopambana na kitu chochote unahitaji kusogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kuna wakati utajikuta uko mpweke. Kwa nini? Kadri unapokuwa na maono mengi, alafu unaona yanachelewa kuchukua muda, utajikuta unakuwa mpweke. Lakini katika hichi kitabu cha Jisogeze Usimame na kutia moyo kwamba haya majira unapaswa uyavuke kwa ushindi.
Labda nikwambie maana ya upweke. Upweke unatokea pale ambapo wafuasi fulani ambao walikuwa pamoja kwenye msafara wenu, mlikuwa pamoja kwenye msafara wenu wa kimaisha, ghafla bila kutazamiwa na kuacha peke yako, kwa kuwa tu umebadilisha vipaumbele vyako vya kimaisha na pengine ni tofauti na ambavyo mmekuwa mkizipitia pamoja. Hivyo utajikuta unatengwa na kwa vipaumbele ambavyo vimekuwepo, na ukweli halisi ni kwamba watakuacha. Ukishakuwa na utofauti katika kundi la marafiki ambao umekuwa nao kwenye maisha. Mfano, umechagua kuoa ama kuolewa. Kuna baadhi ya vitu au mazingira hayo mapya ya ndoa yanaweza kukufanya kuwa mpweke kwa kipindi fulani, kwa sababu unakosa ukaribu wa wale watu wako wa mwanzo kabla hujaingia kwenye ndoa. Lakini hivyo hivyo, kwa mfano, kwa watu walioamua kumkabidhi Mungu maisha yao na kuamua kubadilisha mtazamo, maana yake ni kuokoka. Anabadilisha mtazamo, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anazini, anafanya mambo kadha wa kadha ambayo ni chukizo kwa jamii, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu. Anapoamua kubadilika, basi marafiki watamtenga kwa muda, atajikuta mpweke. Katika kipindi hicho cha upweke, anaweza akahisi amebaki mwenyewe, ama anaweza akahisi kwamba alichochagua sio sahihi. Lakini kupitia hichi kitabu nikutie moyo, nikwambie jisogeze, usimame, uko sahihi, na kila ukihitaji kufanikiwa lazima pia utengwe na wengine ili upige hatua kikamilifu. Majira mengine nafikiri ni ya nne, ni majira ya kupoteza. Majira ya kupoteza. Kupoteza ni kukosa kumiliki au kuondoka kwa kitu chini ya umiliki wako wa awali. Kupoteza ni kukosa kumiliki au kuondoka kwa kitu chini ya umiliki wako wa awali. Naamini hapo umeelewa. Kubali majira haya ya kupoteza na uhakikishe yanakuwa sehemu yako, uvumilie ili uweze kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa nini nasema kupoteza? Tunaamua kupoteza kwa sababu kuna wakati unachagua kitu cha kufanya, lakini inakubidi ukatize baadhi ya starehe ama ukatize baadhi ya marafiki, ukatize baadhi ya mambo ambayo yanakufanya usiweze kufanikiwa ama kufanya hilo jambo vyema. Kwa hiyo inakubidi upoteze hicho kitu ambacho hakina faida kwa wakati huo na uende ama ukichukue kile ambacho kina faida kwa wakati huu mpya ambao umeamua kubadilisha nia yako, kuamua kupambana kuelekea majira yako mengine ya kufanikiwa ama kubadilika katika eneo fulani la maisha yako. Majira ya tano ni majira ya kujinyima. Kujinyima ni hatua ya mtu kuamua kupunguza mambo fulani ambayo amezoea kupata au kushiriki katika kipindi fulani cha maisha yake kwa lengo kubwa la kutimiza malengo fulani ambayo anatamani kuyafikia katika maisha yake. Kubali katika kipindi hichi ambacho unapambana kujisogeza kutoka hatua moja kwenda nyingine, ama una malengo fulani kwenye maisha yako, kubali kujinyima. Kwa mfano, unatafuta mtaji wa biashara, biashara inahitaji mtaji mkubwa, inakubidi ujinyime kwa baadhi ya vitu ili uweze kufikia lengo la kupata mtaji wa wewe kuweza kufungua biashara. Wakati mwingine kuna kuhitaji kujinyima mambo ya starehe mbalimbali kwa sababu tu unajaribu kutengeneza tabia mpya ambayo itakusaidia kufikia malengo fulani ambayo umejiwekea kwenye maisha yako. Kwa hiyo haya majira lazima uyapitie kama unakubali ama umeamua kujisogeza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye maisha yako. Maana yake kama umeamua mabadiliko, kuna wakati utakubali kujinyima Na lazima ujinyime ili uweze kutimiza lengo lako fulani. Naamini umepata kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Nikutie moyo kwamba hichi kitabu ndo kilikuwa na sura tano, ilikuwa na sura hizo tano, na tumejaribu kupitia kugusa gusa kila eneo, sio kwa kusoma chote, lakini kukupa tu baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kwenye maisha yako. Kama si wewe basi hata vizazi vingine vijavyo vinaweza vikanufaika kwa maarifa yaliyopo kwenye hichi kitabu. Na niseme leo ndo siku ya mwisho kuendelea kukupa dondoo za hichi kitabu. Hichi kitabu unaweza ukakipata kupitia soft copy. Unaweza ukatuma message kwenye namba ambazo zipo kwenye description hapo chini ya audio hii. Unaweza ukatuma namba yako ya simu nikakutumia soft copy kwa simu yako, ili uendelee kupata maarifa yatakayokusaidia kukabiliana na mambo mbalimbali yaliyopo kwenye hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tuishi ndani yake kwa kipindi fulani. Naamini umejifunza na naamini umepata vitu vya kusaidia, na niseme tu endelea kusubscribe hii channel na uendelee kushare na marafiki zako, kwa sababu maarifa ni kugawana ama kugawa maarifa kwa wengine, ili wawe na taarifa sahihi za kuwasaidia pia kujinasua kutoka hatua mbalimbali za kimaisha ili waweze kufikia hatima njema. Sawa, nikutie moyo na nikuambie Bwana, hata kama mambo ni magumu, hata kama upinzani ni mzito, hata kama wanakunyanyasa, hata kama wamekudhulumu, hata kama wamekusononesha, hata kama wanakukwaza, hata kama hawakupi fursa, jipige kifuani, sema najisogeza na wala sisimami. Na ndiyo maana halisi ya kitabu hichi, Jisogeze Usisimame, kwamba hakikisha unapata mpenyo kwa namna yote ile na Mungu atakusaidia. Asante, nashukuru kwa muda wako. Kila laheri, tutawasiliana na tutaendelea kushare vitu vichache kwenye hii channel, vikiwemo vya dini, vikiwemo vya nyimbo za Injili na mafundisho mbalimbali. Asante sana na uwe na wakati mzuri. Asante.